La, tuweni wa kweli, tuweni wa kweli katika kusoma. Wanawake tuweni wa kweli, Mwenyezi Mungu awazidishie ukweli. Mumehudhuria hadhara ya Mtume, insha Allah na sisi tumehudhuria hadhara ya Mtume. Tuwe wa kweli kwa haya tuliyosikia, tuwe wa kweli na Mwenyezi Mungu atatuwafikia insha Allah taala. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa pweke, akaya Jibrili akampa utumi. Ule utumi ulikuwa una ugeni kwake na una joto. Jibrili kamshika kamwambia, iqra, soma. Mtume kwa katika jabali pweke. Mtume hakumuuliza nisome nini, alimwambia mimi sisomi, yani hajatiwa chuoni, asome nini? Akamwambia Jibrili, mimi sisomi. Jibrili akamshika mbavu. Hadithi hii ni maarufu kwa vijana wote waume na wanawake. Kisha akamwambia iqra, soma kwa ajili ya jina la Mola wako. Sicho nikitakacho katika ushahidi, lakini Jibril alimbana akamwata na akamwambia kwamba yeo toka yeo wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mwili wa mtume ukamwenda zimbimbi, kawa hutetemeka, huma imemshika, kaondoka upesi upesi, kaya kwa mkwewe, kwa mkewe, si mkwewe, mkewe Sayyidatuna Khadija. Na huku akinena nifinikani, nitandrikiani, zammiluni, zammiluni, nituzani, minababaika huku. Sayyidatuna Khadija akawa ni wa kwanza, na hili twaliekeza kwa wanawake huko. Mtu wa kwanza ikawa alompokea mtume wetu Muhammad na kumburudisha ni mkewe Sayyidatina Khadija. Na hapa pana ishara kwamba wanawake wameumbwa wao ndio watulizi. Mola alimwambia Nabii Allah Adam, ya Adamu uskun, tulia, pata maskani mazuri. Uskun anta wa zawjuka, si wazaujatuka, wazaujuka, mkeo kama wewe. Sayyidatina Khadija akawa amtuza mtume, usibabaike, wewe ni mwema, wewe wapokea wageni, watuinu ala nawaibi, wawasaidia watu wakipata shida. Mwenyezi Mungu hatokuhizi, hatakutupa, hata kudharau. Wewe kisichopatikana hukituma kikapatikana. Homa ilishuka na ubaridi ukangia kwa mtume. Mwida mtume amwambia mkewe Sayyidatina Khadija, huyo ndiye ule aloniilia. Sayyidatina Khadija alikuwa hamuoni, yani Jibrili yule amekuwa mpaka nyumbani kwa mtume. Na dikoda ziko zamani. Wewe waweza kuona TV ikiwa huna dikoda usione, lakini hii ilikuwa ni dikoda, hata ule aliyokuwa ubavuni mwako akiwa asioneshwe haoneshwi, akawa ni yeye tu mtume aona. Na amwambia Khadija, huyo ndiye, huyo ndiye. Sayyidatina Khadija alipokuwa na busara, na sisi wake zetu nao wawe na busara, na Mola awape busara. Akaona mimi nitafahamu ni nani huyu. Wamesomeshwa wale kwamba malaika mbeza mwanamke, mwanamke akifunua nywele zake tu za kitwa, ule malaika haonekani. Sasa Sayyidatina Khadija akataka kuyua, akafunua mtandio wake au hijabu yake au msuani wake, akamwambia, je, wamuona? Mtume, simuoni, simuoni. Akarudisha msuani. Mara nyingi msuani ni kitambara cheusi hufungwa kikastiri nywele zote, hata kisa ukiwa ni wa rangi gani, lakini sana msuani ni kitambaa cheusi hufinikwa. Mamake Habib Saleh alikiitwa Mariamu Msuani, hakuonekana nywele zake kabisa mpaka kawa amepewa jina la Mariamu Msuani.
على الحبيب محمد.
Akafunua, huyu ndiye nimemwona. Fastabanat Khadijatun annahu alkanzu alladhi hawalathu walkimyao. Sayyidatina Khadija akayua tu huyu mtumi ndiye kandi linalotefutwa, ndiyo thamania. Akayua tu kwamba ule ni Jibrili. Fakhtafa inda kashfihi rasa Jibrila fama ada au uida alghitau. Sayyidatina Khadija akiondosha, akifunua nyele, mtumi humuona ule malaika, akifinika humuona, akifunua nywele hamuoni. Akayua tu kwamba huyu ni Jibrili. Na hizo ndizo busara inshallah. Na sisi wanaume na wanawake haswa, angaliani dori lao hapa kwa mtumi wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatina Khadija akamtukua mtumi akaja naye kwa Waraka, jamaa zake mtumi, ami yake Sayyidatina Khadija. Huyu Waraka bin Naufal, wako manaufali hapa ha? Wako? Haya, sikizani kazi yenu basi. Sayyidatina Khadija akaja na mtumi mpaka kwa Waraka bin Naufal, akamueleza huyu mume wangu ni kadhaa kadhaa kadhaa, yale yalopita. Waraka akamwambia dhalika namusul akbar, huyo ndiye malaika mkubwa alokidhihiri kwa watu. Waraka akamwambia mtume, natamani mimi niwe nitakuwa jadha, niwe nitakuwa fahali siku utakapokutolewa wewe. Natamani siku hiyo mimi niwe nitakuwa ni fahali siku utakayokutolewa na watu wako. Mtume akamuuliza Waraka, wa mukhrijiyahum, mimi watanitoa? Akamwambia naam, haji mtu yoyote na hilo lokuja nalo ila utapata taabu. Sitaki kunena ila utasumbuliwa, nataka kuwe katika masumbuko manake. Kwa ajili hiyo mtume alikuwa ayua kabla ile bi'tha ya utumi kupoa, alikuwa ayua tu kwamba yeye atasumbuliwa, atatolewa, atapatikana na taabu. Alikuwa amezee kuyua, lakini hakurudi nyuma. Na sisi tusirudi nyuma, ndio maana yake. Mtume alisikilia kiwango mpaka Mola akamwambia, wewe utaiua nafsi yako kwa ajili kutaka hawa watu wanyoke. Fala'allaka bakhi'un nafsaka ala atharihim in lam yu'minu bihadha alhadithi asafa, wasikitika kwamba hawa watu hawajaamini, basi usijitoe, usiangamize. Hii si habari, ni amri, usijiangamize. Lakini karari ya Mola. Na hapa kuna kitu muhimu chataka kifahamike. Kuna nadhariyatu, kuna na qararatu, kuna nadharia, kuna na qarar. Ndani ya Qur'ani hakuna nadharia, ni qarar tu. Nini tofauti baina nadharia na qarar? Na hiki ni kitu muhimu. Nadharia ni kupima kwa kuona, nadhar, nadharia. Hiki naona kikiwa na hiki kitakuwa hiki. Hii ni nadharia, hakuna ndani ya Qur'ani. Kwa sababu tukikubali kuweko nadharia ndani ya Qur'ani tukaifuata, kesho nadharia ile ikatanguka, itakuwa Qur'ani haina mashikwa. Kwa ajili hiyo hakuna kitu ina lake ni nadharia, hakuna. Tuiita nini habibi nadharia? Theory, sio majaribio. Qur'ani haina majaribio. Qur'ani ni qarar, uamuzi. Uamuzi wa Qur'ani haubadiliki. Takupa mfano mdogo. Abu Lahabi, ammi yake Mtumi kwa baba na mama na mkewe, walimtukana Mtumi. Kwa ufupi, tarehe mwezi wa jana, na kama hamuzihisi mtawashika walimu wenu na sisi tupate kuzihisi. Mtume aliwaita kuonesha Uislamu, wakakasirika. Abu Lahabi akamwambia, wewe umekosa kazi ila kutuita sisi tu, mwana kuangamia we. Qur'ani ikashuka, Muhammad hakuangamia, uloangamia ni wewe na mkeo na mali yako na vijana zako, utaingia motoni wewe na mke wako Mtu kwa jikoni hana kazi yoyote ila kukusanya kuni tu. Sayasla nara dhata lahab. Hii ni karar Mola amepitisha, wewe utangia motoni na mke wako mpaka yaumul qiyama. Sura ya somo hili. Na hakufa Abu Lahab ila baada ya miaka 10. Alikuwa aweza pengine katikati aya yamwambia ya Muhammad, mimi muslimu yakuwa kwa dhihaka. Mtume tamkataza, akisilimu ataingia tena motoni. Sasa Qur'ani pale itabidi mtume awaite jamaa wa kisasa wa correct, wasahihishe, huyu hangi tena motoni, itakuwa Qur'ani tena. Hakuweza kusilimu yeye na mke wake mpaka wamekufa baada ya miaka 10. Qarar, uamuzi wa Mola. Basi yako na mengine kadha wa kadha ukiyasoma ndani ya Qur'ani hayabadiliki, si wakati wake huu. Yale yaitwa qarar, uamuzi wa Mola. Sasa na katika uamuzi wa Mola kuna kusumbuka. Ya ayuhal insanu innaka kadihun, wewe wasumbuka. Hii masumbuko ikiwa ilikuwa ni kabila kwenu ni chochote, lakini sisi tunajua ni masumbuko kutokana na kusumbuka. Na huko kwenu kwa ina maana mengine ni yenu wenyewe huko, lakini wewe, mimi, yule, maadamu ni insan, ya ayuha insan, qarari hiyo, innaka kadihun, wewe wasumbuka. Huna namna kunena mimi sisumbuki. La uqsimu bihadha albalad wa anta hillun laqad khalaqna alinsana fi kabad. Mwanadamu umeumbwa katika kuturia tu, katika masumbuko tu, hapana rahili ya kishuka hili kabad yukaa bidul mashaka. Huna namna, hata ukawa ni tajiri. Sasa nyingine utakuta wale matajiri ndio wasumbuka zaidi, hata usingizi hawapati. Sijui malori huko yako vipi, sijui mali yangu imekoma wapi, sijui kitu changu, hawalali, wasumbuka. Illa man rahima rabbuk, si wote. Lakini kwa bahati njema sumbuko la wenyewe kwetu sisi Waislamu lina faida. Ile aya yatuambia ya ayuhal insanu, ewe mwanadamu. Na bila shaka mwanadamu hapa makusudiwa ni mtumi, ndiye huko alosumbuka kama mtumi mpaka atakakufa kuangamia. Fala'allaka bakhi'un nafsaka. Ukiiona al-insan ndani ya Qur'ani kwa wema, basi wa kwanza huo ni mtumi. Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan, mtumi hapa. Allamahu al-bayan. Nani alifundishwa bayani kuliko mtumi? Itakuwa al-insan hapa ni mtumi. Na ya ayuha al-insanu, ewe mtu mtumi, innaka kadihun, wewe wasumbuka. Basi na kila mwenye kumfuata mtumi ajue asumbuka,
Sallu ala nabi.
lakini ila rabbika, wasumbuka kwenda kwa Mola wako. Kadhan famulaqihi, utalikuta sumbuko lako. Wewe hapa uliyofanya umeyafanya kwa raha, umesumbuka, utakuta haya. Famulaqihi, hakuna shaka. Famulaqihi, kumaliza na sisi tusumbuke kama huyu tunaumuita masumbuko, na ile kusumbuka kwetu ila rabbika, tutapambana na mengi, tutakerwa kama haya tuliosikia. Watu wamekuwa hawana la kuyafanya katika maulidi ila ni kuivurumiza ndani, wakafanya zitendo zichafu kutaka kuonyesha maulidi yetu yana uchafu. Mbona hawai hapa mtu atuoneshe uchafu? Wanawake wale kule watusikia, watuambia maulidi kuna ikhtilat, kuna kutangamana. Warongo waelewa kwamba kuna ikhtilat, kuna na ijtimaa, kuna kukusanyika na kutangamana. Hapa tumekusanyika sisi, hawa wanaume wale ni wanawake, tumekusanyika, hatukutangamana. Kutangamana ni kuwa leo wangalikuwa katikati na wao hapa, tukawa kama ule mfano wenye kutuambia tutu kwa ufu, tusingekuwa hapa ni ikhtilati. Hii si ikhtilati, hii ni ijtimai. Sisi tumekusanyika wanaume na wale ni wanawake wamekusanyika. Lau tungetangamana ingekuwa ni ikhtilati. Nyinyi msofahamu, nendeni mukasome. Sisi twayayua hayo mwene nayo ni urongo. Hakuna ikhtilati hapa, hakuna kutangamana hapa. Hapa pana ijtimai, Kukusanyika, tumekusanyika. Kukusanyika ni kitu mbali na kutangamana ni kitu mbali. Pambanua. Kukusanyika ni kama huku tumekusanyika sisi wanaume pekee, na kule wamekusanyika wanawake pekee, hatukutangamana. Kazengeni lingine hawatapata wakiwa wataka kweli. Sasa la mwisho lile mwalosikia lile, ittaqillah, mche Mwenyezi Mungu. Wanawake mna mfano kwa Sayyidatina Khadija, kamsomeni, washikeni walimu wenu wamsomeshe Sayyidatina Khadija, musikilie mpaka kwa Sayyidatina Aisha, kwa Sayyidatina Hafsa, kwa Sayyidatina Musalama, kwa Sayyidatina Safia na mpaka Sayyidatina Fatima na wengine. Bendera yetu ni Sayyidatina Khadija. Na sisi wanaume tumsomeni Mtume mpaka tuwe kwa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar, Sayyidina. Mwanadamu uko ndani ya hasara. Wal asr, na apa kwa hunu wakati tulionao asri hizi, innal insana, hapa tutakuwa ni kafiri, si insana ile ya Mtume. Innal insana, hakika ya huyu mwanadamu kafiri. Kwa nini tumeenda kafiri hapa? Sababu mbele tuambia la fi khusr, uko katika hasara. Basi itakuwa madhumuni ni Abu Jahal. Ya ayuha insan, ewe Abu Jahali wewe na alokuwa mfano wako, la fi khusr, mko katika hasara. Illa alladhina amanu, illa walioamini, Sayyidina Abu Bakar na mfano wake, waamilu salihati, na Sayyidina Umar na mfano wake, watawasau bilhaqi, wakausiana ukweli, Sayyidina Uthman, watawasau bisabr, Sayyidina Ali. Tuyapekeni mambo namna hii. Mwisho kabisa, Sayyidi Ali al-Khawasi ni mmoja katika watu walikuwa wakila riziki ya mkono wao, na alikuwa mkweli daraja ya mwisho, kama sura uliyotukua kwa Sayyidi Abdul Qadir al-Jilani. Alijulikana kwa jina la Sayyidi Ali al-Khawasi. Khawasi ni mwenye kusuka makuti, makuti yakiwa ni ya mkoma, ni ya mtende, ni ya mnazi, ukiyasuka hankuliwa makuti. Huyu alikuwa nyumba yake ni kibanda cha miti mine, ashona asuka makuti, kiaweka pani pale, kizanya akipata riziki yake. Mwivi mmoja aliiba, akawafukuzwa na askari, akakimbia ule mwivi mpaka akaja kwa Sayyidi Ali al-Khawas. Ni sita nami, ni sita nami. Chaeleweka Kiswahili hiko eh? Ni ficha, ni ficha nami, ni ficha nami. Sayyidi Ali al-Khawas kwamba nikufiche wapi? Nyumba yangu ni hini, kifanya matezo kiliomo kitwani hunyang'anywa. Nikufiche wapi? Hautakuongeza. Sina pa kukuficha. Nyumba yangu ni hiki kibanda cha maguu mane, na kingine kileko ni pani ya makuti, yani mzigo ule makuti. Ngia mule uifiche. Akamba sitaonekana. Akamba sasa mfanye vipi? Ingia makutini. Sasa ule ogopa askari watamshika, watakuya, kaitubukiza kwenye makuti pale. Haikupita muda askari wakaja, wakamuuliza Saidi al-Khawas, hakupita mtu hapa? Saidi al-Khawas akamwambia, hoyo ndani ya makuti, hoyo ndani ya makuti. Sasa usimuulize yule bwana alikuwa hali gani chini ya makuti. Wale hawakuamini, wakaona huyu bwana atuondosha njiani, kuna mtu atakuwa kwenye makuti. Akaondoka. Ikawa kule kunena ukweli ni salama ya yule aliyojificha. Alipoondoka, bwana wewe ulitaka nishikwe, umewaelekeza wale kwa niko tena kwamba ule ukweli ndio uliokunusuru, na mwanangu na kunusuru, uwe mkweli. Akatubia. Hili la shangilia lile lililozungumzwa hapa, la tuweni wa kweli, tuweni wa kweli katika kusoma. Wanawake tuweni wa kweli, Mwenyezi Mungu awazidishie ukweli. Mumehudhuria hadhara ya Mtume, insha Allah na sisi tumehudhuria hadhara ya Mtume. Tuwe wa kweli kwa haya tuliyosikia, tuwe wa kweli na Mwenyezi Mungu atatuwafikia insha Allah taala.